Naitwa SP George Osembi, ni mkuu wa gereza Mkuza. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wafungwa na mahabusu, lakini pia watumishi wote wa gereza hili la Mkuza kuwashukuru sana jumuiya ya Jai Temeke. Kwa kweli Jai Temeke wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Kila kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuwa tukipokea misaada mbalimbali kutoka Jai Temeke, na hata tunapohitimisha kifungo chetu wamekuwa wakituletea pia msaada ambayo imekuwa ni chakula, wanatuletea futari, wanatuletea daku, lakini pia wamekuwa wakituletea chakula kwa ajili ya siku ya sikukuu yenyewe. Kwa hiyo kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana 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 Jai Temeke kwa hichi ambacho mmekuwa mkifanya kwetu, ni jambo kubwa sana sana sana, kwa sababu mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wafungwa na mahabusu wa gereza Mkuza wanapata futari, wanapata daku, na hata mwisho wa sikukuu wanapata chakula ambacho ni standard kabisa. Ninawashukuruni sana, na kwa kweli niseme kila mnapotoa Mungu akazidi kuwajazilizia, akazidi kuwaongezea, ili siku nyingine muendelee kuja, kwa sababu humu ndani tunao watu wenye uwezo na watu wasio na uwezo. Tuna raia wa Ethiopia wako wengi, kuna watu hawana ndugu, kuna watu wasalimii kabisa. Kwa hiyo kuna watu hata testi ya sukari hawezi kuipata, lakini mnapotuletea sukari, mnatuletea matunda, mnatuletea mchele, mnatuletea maharage. Kwa mfano leo mmetuletea kwa kweli vyakula vya thamani kubwa sana. Ni jambo la kushukuru Mungu sana, na nawashukuruni sana sana sana. Mungu akawajalie na kila mlipotoa Mungu awajazilizie.
Asante.
Asanteni sana.
Unawaambiaje Watanzania wengine ambao hawajafika katika gereza hili?
Na yes, nawaambia Watanzania kwamba gerezani kuna watu wenye uhitaji. Kwa hiyo na chochote mnachojaliwa, karibuni, milango sasa hivi iko wazi. Kuna watu wana uhitaji, kuna watu hawana uwezo, na serikali haiwezi kupata kila hitaji la watu tulionao ndani. Kwa hiyo nyie na Watanzania wengine wote wenye uwezo tunawakaribisha sana, waje gerezani, waje wasalimie, lakini pia chochote walichonacho waje kutuletea msaada kwa ajili ya wafungwa na mahabusu.
Asante sana mkuu.
Nakushukuru sana.
Asante.
Wenye uhitaji maalumu. Kwa hiyo sisi kama Jai Temeke tumeona nafasi hii tuitumie kwa ajili ya kuwaletea chochote kitu ambacho kinaweza kikasaidia kwa siku mbili tatu kwa ajili ya futari na pia kwa ajili ya sikukuu ya Idi, ili washerehekee kama tunavyosherehekea sisi tukiwa majumbani.
Asante. Unawaelezaje Waislamu wengine wa nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ambayo tayari ipo na matatizo mbalimbali kama haya?
Sisi kwetu sisi tunasema kwamba hii ni kazi, Waislamu wote tunasema kwamba hii ni kazi na ni swadaka ambayo tunatakiwa tuitoe kwa wenzetu ambao wametatizika, kama kutokana na kazi yetu tunavyohudumia jamii. Moja ya jamii ambayo imetatizika ni pamoja na wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo tumeona hatuwezi kurudi nyuma, sisi tutasonga mbele na tunawaambia Waislamu wenzetu na wasio kwa Waislamu watumie nafasi hii kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wametatizika, ambao wako magerezani.
Asante sana.
Asante, shukrani.